Mpigie CEO basi.
Ukimya kidogo. Mwenyekiti, salamu alaikum.
Kwa salamu.
Habari za asubuhi.
Safi.
Tuko kwenye press hapa na waandishi wa habari. Tuko mimi kutoka Azam FC, yuko Ally Kamwe kutoka Yanga, yuko Ahmed Ally kutoka Simba, mwenyekiti ni mnyonge, ndio maana tumemtambulisha wa mwisho. Lakini pia tuko na bosi wetu Clifford Mario Ndimbo kutoka Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Kuna mic kama 800 hapa. Tuko kwenye harambee ya kuichangia timu ya taifa angalau tiketi kadhaa mashabiki waje uwanjani, na mpaka sasa tumeshakusanya tiketi 5,300.
Ndio.
Ahmed Ally akiwa ni karani, yaani kazi yake ni
Sahihi.
Kuandika.
kurekodi ahadi.
Kuandika.
Lakini tunamuona mnyonge, tukasema tumsaidie kukupigia simu mwenyekiti kutoka Simba Sports Club, tafadhali.
Tiketi moja shilingi ngapi?
Yuko vizuri, yuko vizuri. 3,000, 5,000 kwa 10,000.
Ziko tiketi 3, 5,000 kwa 10,000 mwenyekiti.
Kwa 10,000. Naam.
Yuko sawa, yuko sawa.
Ya, yuko sahihi, yuko sahihi, yuko sahihi.
Yuko sahihi eh.
Sasa ahadi yako au ahadi ya taasisi, maana hili unaliweza wewe
Naam. Mwambie Young Africans wametoa 1,500 eh?
Huko mbali, huko mbali sana.
Mkumbushe. Tunamkumbusha.
mwenyekiti. Sasa
Tunamkumbusha.
Huko mbali sana huko.
Tunamkumbusha.
Buku jeo mbali sana huko.
Kwa nini iwe mbali?
Utasikia hapo tiketi 300.
naomba nikuunganishe na afisa habari wa shirikisho sasa Bwana
Zinaweza kuja 5,000 hapa.
Zikizidi 300
Ndimbo ili tuyaweke
Zinaweza kuja 5,000 hapa.
nipige kibao.
sawa haya.
Zinaweza kuja 5,000 hapa. Subiri hapa.
Twende kazi. Chief Mangungu.
Mwenyekiti.
Kwanza kusema kwamba Ahmed Ally amekuja hapo akiwa mnyonge ni moja kati ya, yani ni serious criminal offense.
Naam. Naam.
Mtu ambaye ameweza ku clinch quarter final ya championship, unaenda kujilinganisha na wewe ambaye hata kwenye preliminary stage kuweza kupenya.
Twende kwenye hela mwenyekiti.
Mwenyekiti, kwenye tiketi sasa.
Naam, naam.
Mpeni muda, mpeni muda.
Kwa kweli hiyo ni criminal offense kabisa.
Naam.
Tumeipokea mwenyekiti, twende kwenye hela.
Mpeni muda.
Na mtu anashonwa goli kadhaa ukiwa wewe unalia wakati wengine wanashonwa.
Neno kushonwa.
Naam, mwenyekiti, tunakusanya tiketi kuelekea kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda. Kutoka Simba Sports ama kutoka kwako binafsi, unatuahidi tiketi ngapi kwenda kwa mashabiki mwenyekiti?
Mimi nitaanza na 100.
Sawa.
100.
Sawa sawa.
Makofi.
Mwenyekiti, tunakushukuru sana.
Makofi kwa mwenyekiti.
Naam.
Itabidi ni tuwasiliane na taasisi, lakini sisi, mimi pamoja na mwenyekiti mwenzangu na taasisi tutatoa 500.
Ndio.
Haya.
Asante sana mwenyekiti. Kwa hiyo kuna 500 za taasisi na kuna 100 za kwako, sio?
Yes.
Tunashukuru sana mwenyekiti kwa mchango wako wa tiketi kwa Watanzania.
Haya. Haya.
Mpe kidogo mic aongee.
Ongea na bosi kidogo.
Mpe mic kidogo, mpe mic, mpe mic kidogo.
Sawa, tiketi 600, 500 kutoka kwa taasisi na 100 kutoka kwa mwenyekiti binafsi, kwa maana ya taasisi Simba Sports Club, na kutoka kwa mwenyekiti binafsi 100, jumla 600.
Una mpe mic. Ukisema taasisi inakuwa julikani kutoka Simba. Mpe mic kidogo.
Sio mnyonge.
Na hapo tumemshtukiza. Tumemshtukiza. Kama tungempanga angefly.
Tungefurahi.
Angefly.
Swali ambalo najiuliza,
Kwa jumla zipo ngapi? Jumla sasa hivi
Jumla hapa 3,000
5,000,
Sawa, ni zoezi la kuendelea kukusanya tiketi kwa Watanzania kuelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON Tanzania dhidi ya Uganda utakaochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa Jumanne ya Machi 28. Jambo la nchi, tunaposema jambo la nchi basi ndio hivi, kwa maana kwamba kila Mtanzania anayo nafasi kwa timu yake ya taifa, na hivi ndivyo ilivyo. Kutoka maeneo mbalimbali tunaendelea kukusanya tiketi hizo kwa Watanzania. Tumefikisha tiketi ngapi Ahmed?
jumlishe
Unajumlisha na calculator.
ongeza na hizo za Simba za sasa hivi hizo.
Anaziongeza hizo, anaziongeza
sema za Mangungu.
za Simba na za Mangungu, sio mwenyekiti binafsi.
600. Nilichogundua Ahmed haongeagi na mabosi wake kwenye simu.
Ndio nimegundua
Leo.
ni 5,800.
5 na
5,800. Basi bwana Ndimbo, tumalize 200 hizo tupate 6,000, twende na zoezi lingi la pili kwamba hapa tufunge na 6,000.
Tafute 200. Tafute 200. Tafute 200.
200.
Sawa, mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia hivi sasa, tunatafuta tiketi 200 katika wakati huu.
kabla ya kufunga zoezi hili na kuweza kuelekea kwenye jambo jingine. Tafadhali mtazamaji ambao unaendelea kutazama hivi sasa, mdau ambao unaendelea kutazama hivi sasa Jambo la Nchi live Azam TV, tiketi 200 tu tunazihitaji sasa hivi, tiketi 200 ili tuweze kufunga zoezi kwa wakati huu, lakini ni zoezi endelevu, tutaendelea kupokea baada ya kutoka hapa hewani, kwa maana ya hapa live tunasubiri tiketi 200 tuweze kufunga zoezi hili.
Ibu anamaliza hapo.
Tunatoboa
200 unatoboa. Ngoja Ibu apokee hapo. Unatoboa.
sawa.
Sunderland the only one. Mmoja tu nchi nzima.
Ahmed asi marafiki zako anawapiga ibwa.
Ramadhan Mubarak.
Mbona watu wako wote?
Sasa
Anakimbia.
sawa,
Kasema kwenye bodaboda hapo.
lakini tuna jambo kidogo la kitaifa.
Kata simu. Tajiri. Tajiri.
Mwambie tunamsikia vizuri, mwambie tunamsikia vizuri, tunamsikia vizuri.
Wala usijali hapo auendeshi wewe Sanda.
Mwambie apaki.
Sawa.
Sawa sawa sawa.
Mwambie tutarudi kwake.
Hizi zitatoka.
Marafiki zako vipi? Mbona anaingia kwa marafiki zako?
Yaani mpaka hapa ashapigia rafiki zangu 6. Huyo sana ashanunua 200 tayari.
Marafiki zako
Tayari eh?
200.
200 basi. Kashawasiliana naye
Kwa tufunge.
umemaliza?
Atalazimishwa anunue.
Kwa tufunge hili zoezi.
Kwa tufunge, si ndio?
Tulikuwa tunahitaji 200
Tiketi 6,000
6,000.
ili tufike kwenye 6,000.
Huyo automatic tena huyo anauza tiketi yeye. Kwa hiyo ni swala la kuambia watu kachukueni kwa Sunderland.
kwa Sunderland 200.
Sunderland. Sawa.
Na baadaye bwana
Tukumbushe sasa zoezi letu.
Bado bwana mdogo mmoja, sio kumwacha hivi hivi.
Nani bado?
yupi?
Pigia Lampard hapo.
Ndio huyu ameniambia yuko benki.
Lampard.
Yuko benki?
Lampard.
Yuko benki. Nimemwambia tu atume ahadi, atume
Atoke nje.
Hapana.
ahadi tutaiwakilisha.
Atoke nje. Benki yeye mhudumu, atoke nje.
Yuko benki.
Vunja bei vipi?
Alafu
Yuko benki.
Fred vipi?
Huyo.
Kinga yule.
anapiga.
Nimemwambia tuahidi tu ticket kaka, inatosha.
Tukitoka hapo nenda kwa Vunja Bei kaka. Takuja kwa Sheria Ngoi. We nani?
Popat shamaliza.
Anarudi pale pale. Mbona mzunguko wako mdogo sana?
Mimi mzunguko wangu mdogo lakini wa uhakika. Wewe mzunguko wako mrefu kona nyingi.
Tuendelee bana. Tunazo 6,000 hapo.
Sawa, kwa hiyo tunazo 6,000 tayari, au sio?
Sisi hajaamua kufyatua hapa. 6,000 ya.
6,000.
Tukumbushe ni nani na nani ambao.
Kuna WhatsApp call inaingia hapa katika simu ambazo hupaswi kupuuzia.
Ni WhatsApp call. Twende pokea kaka.
Usiku kwanza nani? Nataka 10.
Sawa.
Pokea WhatsApp call.
Hello. Namna.
Mtazamaji wa Azam TV, tunaendelea kukusanya tiketi za kuwapatia mashabiki kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kwa mchezo wa kufuzu AFCON 2023 Tanzania dhidi ya Uganda. Mpaka sasa tayari tumekwisha